Na dada mmoja wakati tuna sali mbele ya Yesu Ekaristi, yule dada aliniambia, alikuwa hajifahamu wakati tunasali kwa kweli, sababu alikuwa amepagawa na pepo wachafu. Sasa hata alichokuwa anazungumza alikuwa hajui, lakini mimi ambaye nilikuwa na sali naye au napambana na ile hali ndo nilikuwa na sikia alichokuwa anasema. Sema kwenye ile familia ilikuwa ni familia iliyokuwa inaenda vizuri sana, lakini ikatokea tu tofauti kidogo. Mmoja wa wanafamilia akaondoka akaenda kwa mtaalamu, akasema kwenye hii familia kuna watu wanaonekana kwamba wamefanikiwa, kwa hiyo hawawajali wengine, wanaonekana kwamba wao wamefika na hao wengine tunaonekana kwamba hatufanikiwi. Yule mtaalamu akamwambia okay, sawa, unatakaje? Akamwambia na nataka hata hicho walichokipata wasione kimepotea katika mazingira gani. Mbea okay. Ukisoma kitabu cha Yusufu, kitabu cha hadithi ya Yusufu kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 37, mtakutana na huo mkasa wa ndugu wa Yusufu, namna walivyokuwa wanamchukia Yusufu. Sasa yule dada akaenda kwa mtaalamu. Mtaalamu akamwambia tutafanya jambo moja, na jambo lenyewe ni hili: tutamtafuta mwanamke mjamzito, alafu tutaharibu ile mimba yake katika mazingira ya kishirikina, alafu tutatumia ile damu ya kile kiumbe kilichomwagika au kilichokufa kufunga mafanikio ya familia, kwamba wanaenda wanatamka, wanasema kama kiumbe hiki ambavyo kimekufa, tunatamka mafanikio ya hii familia kwa kila mmoja mmoja yafe. Kumbuka hapo kiumbe kimetoa uhai, kilikuwa na uhai lakini kimetolewa uhai. Maana yake ni kwamba kama uchumi wako ulikuwa na uhai, kazi yako ilikuwa na uhai, maono yako yalikuwa na uhai, mipango yako ilikuwa na uhai, maana yake inaingiziwa roho ya mauti hiyo mipango, hiyo afya, hiyo kazi, huo uzao. Kwani tuna watu ambao ni wazima lakini walichokibeba sio kizima. Tuna watu ambao ni wazima kabisa, unaona wanapumua, lakini walivyovibeba vimekufa. Vipawa vimekufa, tabia za watoto zimekufa, ndoa zimekufa, kila kitu kwenye maisha yao kimekufa, lakini wao ni wazima. Kwa hiyo tunapokusanyika kwenye mazingira kama haya, tunaiomba baraka ya Mungu izungumze kwenye maisha yetu, na tunaiomba hiyo baraka ya Mungu iendelee kutamalaki kwenye maisha yetu. Lakini mkusanyiko huu huo unatukumbusha kwamba tujitahidi walipokosea waliotutangulia, na sisi tusije tukarudia kukosea kama walivyokosea wao. Yale mazuri walioyaanzisha, yale mazuri tuliyoyakuta, tumuombe Mungu kwamba hayo mazuri yaendelee kuwepo. Lakini zile kasoro tulizoziona, watokee makuhani wa familia, wanawake kwa wanaume, watakaosimama na kumwambia Mungu, ni kweli nimezaliwa kwenye familia nzuri ambayo umeipa umri mrefu wa kuishi duniani, lakini kuna kasoro fulani naiona Mungu, ninaomba hii kasoro isiendelee kuwepo. Mema yote nayapokea, lakini haya naona hayatoki kwako, ninaomba yasiendelee kuwepo kwenye familia yangu au kwenye uzao wangu. Lakini pia inawezekana sisi tumezaliwa familia iliyotupokea ni njema sana, lakini sisi tukawa waanzilishi wa mabaya kwenye familia. Sio kila familia ambayo tumezaliwa tuliikuta ikiwa vibaya. Wengine tumejikuta tunaenda kuanzisha mabaya kwenye hizo familia. Tulikuta milango iliyo kwenye familia ni mizuri, lakini tukajikuta sisi tunaenda tena kufungua milango mibaya. Na siku zote shetani anachokitafuta kuangamiza maisha ya mtu, familia, malengo, kazi, huwa anatafuta ushahidi. Ndio maana mahakamani hauwezi ukafungwa pasipo ushahidi kukamilika, mpaka kwanza ushahidi ukamilike. Inawezekana familia hii ni njema sana, haikuwahi kumwaga damu ya mwanadamu, lakini mkapata watoto wa kike na wa kiume ambao katika pita pita zao wanaweza akajikuta amempa binti wa watu ujauzito, alafu akamwambia mimi mpaka sasa hivi sijajipata, kwa hiyo hela hii hapa, akatoe mimba. Alichokuwa anatafuta shetani ni ushahidi kwamba kwenye hii familia kuna damu imewahi kumwagika isiyo na hatia, na tunaitumia damu hii kama ushahidi kukiangamiza hiki kizazi. Haya sio hivyo tu, unaweza ukawa una binti pale nyumbani katika pita pita zake, na anaona misimamo yako wewe mzazi ni mikali sana, akasema tayari nimeconceive. Baba akijua, mama akijua, dada akijua, kaka akijua, au mwingine akajikuta anaogopa aibu kwamba kwenye familia hakuna aliyewahi kuzalia nyumbani, sasa mimi nimejikuta nafungua mlango, ngoja ni flash. Shetani akawa amepata ushahidi kwamba kwenye hii familia kuna damu inalia, akautumia huo ushahidi kuleta maangamizi. Au mnaweza mkawa tayari mmeoana. Siku hizi kuna hizo mambo kwamba hatutaki watoto wengi na vitu gani, mkajikuta baba yeye alikuwa anataka watoto wawili, mama labda alikuwa anataka mtoto mmoja. Katika pita pita hizo mmeshapata hao watoto, ikatokea mmoja amepata ujauzito, baba anamwambia sikiliza, mimi nilikwambia nataka watoto wawili, hii mimba wewe hujui utaipeleka wapi. Mwanamke kwa sababu anataka atetee ndoa yake, alinde ndoa yake, anaamua kwenda kuflash ile mimba. Zamani wazee walipokuwa wakikutana, kuna mnyama walikuwa wanamchinja kufanya matambiko ili mambo yao yaende. Lakini sasa hivi unajua shetani anafanya kazi kulingana na uelewa wa kizazi, nyakati na mazingira. Ndio maana ukienda Ulaya, ukizungumza huu ushirikina wa Kiafrika wanaweza wasikuelewe. Lakini sio kwamba Ulaya hakuna ushirikina, upo ushirikina. Sasa hivi wapo washirikina wanaovaa suti, washirikina viongozi, washirikina wenye pesa, washirikina wenye ushawishi kwenye jamii, kwenye heshima. Ndio hao unaosikia wako kwenye vyama vya siri. Kwa hiyo wameadvance, lakini ni kitu kile kile tu, shirikina ule ule tu. Wanapokaa kwenye mikutano yao, kwenye majumba yao ya kifahari, kwenye makasiri yao, kuna manuizo wanayatamka, kuna maneno wanayatamka na nini. Lakini wakitoka hapo wanaingia kwenye magari ya kifahari yenye mabilioni yenye na nini. Wakitoka hapo wanaingia kwenye nyumba nzuri sana. Lakini hapa Afrika unaona mshirikina labda anaishi kwenye vijumba vya ovyo ovyo na nini. Amebadilisha tu mazingira, lakini kitu bado ni kile kile. Kwa hiyo tunapokuwa tumepata nafasi kama hii, kuna vitu vya kumwomba Mungu tunaita kuinstall. Unapokuwa umenunua simu, kuna apps zingine unaweza usizikute kwenye simu, lakini ukawa unazihitaji, basi unaamua kwenda kuzidownload. Na kuna zingine unaweza ukazikuta kwenye simu na huzihitaji ukazitoa. Tumezaliwa kwenye familia ambazo tunahitaji kuweka yaliyo mazuri na tunahitaji kufuta yaliyo mabaya. Yaani usiishie tu kusema kwamba nimesali sana, nimetoa sadaka sana, nimefanyaje, lakini sioni mambo yakibadilika. Mungu anapotaka kubadilisha taifa, anapotaka kubadilisha nchi, anapotaka kubadilisha wizara, anapotaka kubadilisha familia, hatafuti kundi la watu, anamtafuta mtu mmoja tu anayemtumia kama mabadiliko. Alipotaka kuleta uhuru kwenye taifa la Tanzania, hakuwatafuta Watanzania wote. Alimtafuta Mwalimu Nyerere akamweka front line. Akamwambia wewe utakuwa mzaliwa wa kwanza wa kulikomboa hili taifa. Na kwenye familia usifanye mambo kwa kutaka wote mfanye kwa pamoja. Neema yako ambayo Mungu amekupa tofauti na aliyompa mdogo wako, aliyompa mkubwa wako, Aliyempa jirani yako. Kwa unapoona kwamba kuna jambo ambalo unatakiwa kulifanya na liko ndani ya uwezo wako, Mungu, hiyo ni sign au ni signal Mungu anakupa kwamba okay, huu msalaba nakupa wewe, kwa hiyo inatakiwa ubebe wewe.